Ni ukweli usiopingika na nitaongea kwa sauti pana jinsi kundi lile lilivyopangwa, mpaka nikawa nasema hawa CAF walivyokuwa wanapanga au walikuwa wanapanga kuangalia na rank. Timu namba 1 Afrika, ligi namba 1 Afrika ni Egypt. Kuna mpinzani kutoka Egypt pale Al Ahly. Ligi namba 2 Afrika ni Morocco, kuna mpinzani kutoka Morocco mle AS FAR Rabat. Ligi namba 3 Afrika ni Algeria, kuna mpinzani kutoka Algeria pa JS Kabylie. Ligi namba 4 ni Tanzania NBC, kuna mpinzani. Hivi kweli Waarabu wanasema falata akilun? Hivi kweli inahitaji hivi nyie mna akili? Inahitaji tukuambie kwamba nani anafuzu wakati jinsi group lilivyojipanga tu tayari limeshaweka hatima kwamba nani anafuzu na nani afuzu. Mtani kwa kweli
Mtani ataburuza mkia.
jinsi lilivyopangwa vile vile, yani ataongoza kundi kichwa chini miguu juu, yani lile kundi silipo hivi ataongoza kama ukiligeuza hivi ndo ataongoza kundi, lakini kwa mtani pale simuoni akifuzu.
Lakini wanasema lako limekaa kimtego mtego.
Hapana, kuna timu ambazo unasema zinakaa kwa kimtego mtego, ila Al Ahly jamani, hivi kuna mtu ambaye asiyofahamu Al Ahly duniani ni club namba 2 yenye makombe mengi duniani ukimtoa Real Madrid. Kwa hiyo katika kila kundi huwa kuna timu ambayo kundi likishapangwa unasema huyu ndio favorite, alafu unasema huyu ndio mnyonge. Mfano kundi la Simba, unaona kabisa katika hili kundi Stade Malien hapa ni naona kama ndo mnyonge huyu, ndo underdog, ndo natakiwa nichukue pointi 6, zikishindikana sana pointi 4.
Na kundi la Yanga nani
Lakini ukija ukiangalia kundi la mtani wangu, yani yeye ndiyo mnyonge sasa, yani wale AS FAR Rabat na JS Kabylie wenyewe sasa ndio wanagombania kwamba hapa tutapata pointi 6 au 4, yani home and away au 4.
ndo anamwangalia
Kwa hiyo yeye ndio mnyonge.
kwa Yanga Afrika au?
Yes, yeye ndio mnyonge katika kundi lake. Kwa hiyo simuoni bwana ndugu yangu ya kifuzu. Na mimi binafsi wanasema Waarabu, inna ahada kana masula, ahadi ukitimiza, yani ukiahidi lazima utimize. Mimi sina uwezo wa milioni mamilioni. Kama mtani wangu atafuzu hili kundi, media hii hesabuni tu mic, mje kuchukua 50,000 50.